Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Baba, tunakutukuza na tunakuinua. Asante kwa ajili ya uzuri wako, asante kwa ajili ya utakatifu wako, asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Baba, umetulinda, umetupigania, mwaminifu. Wewe ambaye uko pamoja nasi, ambaye wewe ni Ebeneza, wewe ni niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Tunakualika uwe pamoja nasi. Tunawalika sawasawa na jinsi ambavyo Baba umewakusudia juu ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Wewe ni mtakatifu, hayupo mwingine aliye kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, mfalme mwema. Kupitia jina la Yesu, tawala Baba na kumiliki. Sipi nafasi nguvu za giza Baba kumiliki katikati ya madhabahu hii, na alika uwepo wako utawale Baba na kumiliki kupitia jina lipitalo majina yote. Tawala Baba na kumiliki, wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu. Narudisha utukufu na heshima ukitutawala na kutumiliki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu ambacho tunahitaji kujifunza ni Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, kitu ambacho lengo letu kubwa ni kuona watu wakijifunza. Kwa hiyo kama tukiona watu jinsi ambavyo wanahitaji kujifunza, ndiyo kiu letu, ambapo tukiona watu wakiuliza maswali halafu hawezi kuuliza tena kwa sababu ya vile alivyojifunza, kwa jinsi ambavyo somo ambalo liko hewani. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia Ebeneza Mwaigaga ndiyo jina langu. Mimi ni mwalimu. Nahitaji ujue namna ambavyo unahitaji kuishi hapa duniani, lakini unahitaji kuishi namna ambavyo Mungu amekukusudia. Lakini wewe ambaye una msikilizaji wangu wa Tunduma FM ambao huwezi kujua kama hujaokoka, tunatoa summary kwa jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza maisha yako ili ukakaa ukaishi maisha ambayo ni maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila hivyo, ina maana unakuta haya mafundisho nayo kufundisha huwezi kujua. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hujaokoka. Lakini wewe uliokoka unahitaji kutembea kwenye njia ambayo Mungu anatupa kila saa, kila siku, namna ambavyo tunahitaji kujifunza. Neno kichwa cha somo leo unahitaji ni kichwa ambacho tunahitaji kujua sana, hasa sisi tulio watumishi wa Mungu. Lakini hata kama sio mtumishi wa Mungu, kuna vitu vingine vinakuhusu kwa jinsi ya somo, jinsi ambavyo Mungu analiachilia kwa wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa YouTube kwenye Ebeneza TV. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ni maana ya uongozi kwa kutumia akili zaidi ya unaowaongoza. Maana ya uongozi kwa kutumia akili zaidi ya unaowaongoza kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM ni namna ambavyo kama wewe ni kiongozi kwenye ngazi zozote, ziwe za kiserikali, lakini pia ziwe za kidini, lakini ziwe za kifamilia, ni kwamba lazima matokeo ambayo Mungu akupe, lazima akupe kitu ambacho uwe na akili ya kufikiri zaidi kuliko wale unaowaongoza. Ni masomo ambayo si rahisi sana watu wengine kufundisha. Ni masomo ambayo ni adimu, lakini unahitaji kujua hicho kitu. Kama wewe ni kiongozi wa familia, lazima kwa matokeo yako, lazima uwe unajua, uwe na akili ya kufikiri zaidi ya wale unaowaongoza. Zaidi ya hapo, kama huwezi kuwa na akili ya kufikiri zaidi ya unaowaongoza, ina maana hamna haja ya kuwa kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukawa nacho. Nini? Kwa sababu wanahitaji wale unaowaongoza, Kabla hawajatambua la kesho, we ulishafikiri la mwaka kesho. Kabla hawajafikiri kile ambacho unachofikiri, lakini we ulishafikiri muda. Kwa nini? Kwa sababu ni namna ambavyo unahitaji kuwa makini zaidi. Na tutaangalia kwenye Biblia namna ambavyo akili ilivyoelezwa kwa mwanadamu, jinsi ilivyo, ili uweze kujua nani ambao akili ilitumika zaidi, nani ambao ikoje, kwa nini Biblia ilieleza habari ya akili, kwa nini Mungu alieleza habari ya akili zaidi. Kwa hiyo lazima tujue hicho kitu. Na ndio maana ukitaka kujua, ndio maana watu wanaenda wengine kwenye akili ya kwenda kusomea kwa jinsi ambavyo ya kwenda kusoma kwa jinsi ya uongozi, mwingine anaenda kwa jinsi ya kusoma kwa jinsi ya nani. Lakini mimi nataka nikueleze juu ya habari ya akili, jinsi ambavyo Mungu alivyoiumba na jinsi ambavyo anaweza kuiongeza akili yako ikawa inafikiri zaidi kwa jinsi ambavyo wale unaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 41 ule mstari wa 33. Mwanzo 41 ule mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, basi Farao na ajitafutie mtu mwenye akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Basi Farao na ajitafutie mtu mwenye akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Lilikuwa sio jambo jepesi kwa jinsi ambavyo huyu alikuwa ni Yusufu, alikuwa yuko ndani, amefungwa, yuko gerezani. Wakati wanafikiri namna ambavyo nani anatokea, namna ambavyo anaweza kupambanua na kuzielewa zile ndoto ambazo Farao aliota, walivyofikiri, jamaa mmoja ambaye alitoka na Yusufu alimfundisha juu ya habari ya kile alichoota. Kwa maana hiyo ikabidi atoke ili wamwambie kuna mtu mmoja ambaye ni Mwibrania, mtu aliyeokoka, mchaji wa Mungu, ambaye yuko mle. Hii ndoto anaweza kukufasiria Farao ili usipate shida. Kwa hiyo Farao naye kwa jinsi ambavyo ana nguvu kwenye serikali ya Misri, ambaye kwa jinsi ya leo Tanzania tutasema ni rais, kwa jinsi ya Afrika tutasema ni marais, ni rais ambaye ana mamlaka yote. Akisema huyu aje hapa na atakuja kwa sababu ya amri yake, kwa jinsi ambavyo yeye ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakamwita Yusufu akaja kufasiri ndoto kwa Farao. Wakati anaendelea kufasiri, na ndipo akamweleza haya maneno Farao. Akamwambia Farao, nimeshakufasiria hii ndoto ulichotaka ujue, lakini nachokuomba mtafute mtu mwenye akili, ndiye ambaye aweze kusimamia hiki ambacho nimekufasiria. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ina maana kulikuwa na fasaha kubwa ambayo aliyoifasiri. Kwa maana hii kwamba kutunza, anunue mahindi miaka 7 na atunze nafaka, ili kwamba miaka 7 itakuwa ya njaa na miaka 7 itakuwa ya neema. Kwa maana hiyo akamwambia tafuteni mtu aliye sahihi, mtu mwenye akili. Ni Yusufu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mwanzo 41 ule mstari wa 33. Mwanzo 41 ule mstari wa 36, 39. Mwanzo 41 ule mstari wa 39. Farao analijibu lile swali. Mwanzo 41 ule mstari wa 39. Neno la Mungu linasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. 40. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu. Nitakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Halikuwa jambo la La kawaida kwa jinsi ambavyo Farao anapelekewa haya matokeo, jinsi ambavyo anasema mtafuteni mtu mwenye akili. Na Farao akajibu wazi kwamba kwenye serikali ya Misri yote hakuna mtu mwenye akili kama wewe. Kwa maana hii, huu mradi unahitaji uanzishe wewe. Kwa nini? Kwa sababu aligundua, alicheki, aligundua waziri mkuu, aligundua wote waliosoma, aligundua vile ambavyo watu wapo. Akasema hayupo mwenye akili. Maana akasema hapana mwenye akili. Inasema Farao akamwambia Yusufu, Mwanzo 41 ule mstari wa 39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu aligundua kwamba ina maana Yusufu akili aliyopewa ina maana ni kwamba ya juu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nchi nzima ya Misri aliona hakuna mwenye akili kama yeye Yusufu. Kwa hiyo akasema, vua hizo nguo zako, vua hivyo vitu vyako ambavyo umevaa vya jela, wewe ndio utakayeingia kumiliki huu mradi, kumiliki hiki kitu ambacho umesema nitafute mtu mwenye akili. Alafu chini, kwa sababu mpaka Farao alikuwa chini yake. Kwa nini? Kwa sababu alisema hakuna mtu mwenye akili katika Misri yote. Lakini mwishoni akasema utakuwa wote hao utawatawala kasoro mimi tu, mimi ndo nitakuwa juu yako, lakini hawa wote watakuwa juu, watakuwa chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu ametoka jela na akawa waziri mkuu, ndiye akawa mtekelezaji. Kwa nini? Kilichomuokoa Yusufu ni akili, kwa jinsi ambavyo Mungu aliachilia akili kwake. Ndiyo maana anajaribu kumwelekeza Farao kwamba tafuta mtu mwenye akili. Na Farao alivyofikiri aligundua hakuna mtu mwenye akili Misri yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi ambacho hiki ninachokisema, lakini unahitaji kujua namna ambavyo akili za Mungu akiachilia kwako, vile ambavyo zinaweza zika-apply na zikaenda sawasawa na jinsi ambavyo zinaweza zikafikiri kesho kabla ya mwingine hajafikiri. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana kichwa, bila kusahau kichwa kinasema maana ya uongozi kwa kutumia akili zaidi ya unaowaongoza. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji uwe na kitu cha ziada. Zaidi ya hapo hakuna haja ya kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye ndoa ina maana kuna kiongozi. Hata kwenye familia kuna kiongozi. Hata kwenye kanisa kuna kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue hiki kitu. Kwa hiyo usipojua hiki kitu lazima kitakutesa. Lazima utajua maana yake nini. Kwa sababu tunataka tujue, tuone Mungu alifanya nini kwa watumishi wa Mungu kuhusu akili. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 36 ule mstari wa 3. Zaburi 36 ule mstari wa 3. Maneno ya Mungu yanasema, maneno ya kinywa chake ni uovu na hila, ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Kwa maana hii mtumishi wa Mungu anaeleza juu ya maneno ya Mungu kuwa kinywa chake na uovu na kila aachaye kuwa na akili na kutenda mema. Kwa maana hiyo usipokuwa na akili hauwezi kutenda mema. Kwa nini? Kwa sababu akili ndiyo inayokupa kwamba utende mema. Akili ndiyo inayokupa kile ambacho ukisimamia ambacho kina udhibitisho kutoka kwenye akili. Kwa hiyo ndani ya akili kuna matokeo mazuri ambayo yanakufanya uoperate vizuri, yanakufanya utende, yanakufanya ufikiri vile ambavyo mwingine hawezi kufikiri. Atakuwa anafikiri wakati wewe ulishafikiri muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila akili ina maana mambo yako yatakwama, Kwa nini? Kwa sababu huwezi kufikiri kwa jinsi ambavyo unahitaji kufikiri maneno ya jinsi ambavyo Mungu anakukusudia katikati ya akili yako, jinsi ambavyo inaweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenye akili ndiye atakayetenda mema. Ndivyo Zaburi 36 ule mstari wa 3. Kwa maana hii, kama akili hazipo, ina maana huwezi kutenda mema. Kwa nini? Kwa sababu lazima ujue kile kitu ambacho kinaitwa akili. Lakini bila akili, ina maana lazima ndani yako utakwama. Lazima ndani yako utaona matokeo kwa jinsi ambavyo utaona kufeli. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kutenda mema ndani yako wakati akili hazipo. Labda akili ziko chini ya standard. Tutaona huko chini tunakoshuka, ili kwamba ujue namna gani jinsi ambavyo Mungu anaeleza juu ya habari ya akili. Kwa hiyo kama huna akili ambayo inaweza ka-apply, kama huwezi kujifikiri na kutenda mema, kwa maana hii kwamba huwezi kutenda mema kwa sababu ndani yako umefeli kwenye akili. Si kwamba una akili, si kwamba huna akili, una akili lakini ambazo haziwezi kukupanua. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 3 ule mstari wa 19. Mithali 3 ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, kwa hekima ya Bwana aliweka misingi, kwa hekima ya Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Huyo ni Mungu. Anasema ni Sulemani anaeleza kwa jinsi ambavyo anavyosifia akili ya Mungu, jinsi ambavyo aliweka misingi ya imara kwa akili stadi na kuzifanya mbingu imara, mbingu na nchi. Lakini anachosisitiza Sulemani ni kwamba kwa hekima ya Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa hiyo hata Mungu, kwa jinsi ambavyo Biblia inatuthibitishia ni kwamba alitumia akili kuziweka hizi mbingu ili ziwe imara. Kwa hiyo swala la akili ni kwamba linahitaji kucheki. Kama huwezi kufikiri vile ambavyo wengine wanaweza kufikiri, ni kwamba kuna mazingira ambayo umekwama, ni kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Mungu amekupa akili lakini ziko chini ya kiwango, lazima uombe kwa Mungu akuongezee akili ili uweze kufikiri zaidi ya vile ambavyo unahitaji wale unaowaongoza. Kwa nini? Kwa sababu akili zikizidi kwa wengine, ndio maana ninasema haina haja ya kuwa kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu akili zina namna ambavyo zina apply, zinafikiri zaidi, lakini anayeweza kukuongezea akili ni Mungu peke yake. Anayeweza kukuongezea akili vile unavyofikiri ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kama ni Mungu peke yake, lazima ujue akili. Kama unataka kufikiri zaidi, lazima umtafute Mungu. Kama hujaokoka, lazima uokoke ili Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumpa Yesu maisha. Ukishaokoka una nafasi ya kuomba, alafu Mungu akakujibu sawasawa na jinsi ambavyo unataka kuongezewa akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi kutumia akili, ina maana unagundua mambo mengi unafeli kwa sababu ya vile ambavyo unahitaji kutembea kwenye vile ambavyo unahitaji kufikiri, vile ambavyo wengine hawajafikiri. Ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ucheki ambao waliongezewa akili kutoka mbinguni. Mwingine atajiuliza, kwa nini mwalimu anaeleza juu ya habari ya akili? Nani ambaye aliongezewa akili kutoka mbinguni? Nitakwambia aliyeongezewa akili kutoka mbinguni na akasema nimetuma ili akakuongezea akili, Kwa nini? Kwa sababu kufikiri kwake kulikuwa ni kidogo, lakini Mungu akamwambia ninakuongezea akili ili ukafikiri zaidi. Danieli 9 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema Danieli 9 ule mstari wa 22. Akaniagiza, akaongea nami, akasema, e Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Si kwamba Danieli hakuwa na ufahamu wala hakuwa na akili. Alikuwa na akili, lakini pia alikuwa na ufahamu. Lakini itakiwa itokee kile kitu anachoomba, Mungu anatoa majibu kwamba sasa ninakuongezea, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Kwa sababu alikuwa anaongea na Danieli wakati yuko kwenye akili zake za kawaida. Alikuwa anaongea na Danieli wakati yuko kwenye ufahamu wake wa kawaida. Kwa hiyo Mungu anasema ninamtuma huyu, ninatuma ili akuongezee akili. Kwa hiyo akili zinaweza zikaongezwa, lakini zinaweza zikaongezwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama zinaweza zikaongezwa na Mungu, usifikiri ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo Mungu analiweza. Kwa hiyo na wewe ambaye unaona unatakiwa kuongezewa akili, kuongezewa akili ni kuongezewa kufikiri zaidi, kwamba kile ambacho wanachowaza leo wewe ulishawaza cha mwaka kesho, wewe ulishawaza cha mwezi ujao, wewe ulishafika zaidi. Wao wanajaribu kufika pale ulipo, wanajishangaa uko mbali. Kwa nini? Kwa sababu unajua namna ambavyo unavyoongezewa akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akili lazima ujue hicho kitu kwamba Mungu, kama umeokoka, kama unasema Yesu ni Bwana wa maisha yangu, ina maana Mungu na uwezo wa kupeleka ombi kwa Mungu kwamba ninaomba Mungu niongeze akili, ili atakuongezea kufikiri zaidi ya wengine. Kwa nini? Kwa sababu umeongezewa kama alivyoongezewa Danieli, utaongezewa kama alivyoongezewa Danieli. Kwa hiyo lazima ukae ukijua, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa YouTube kwenye Ebeneza TV, lazima ujue hivi vitu. Usipojua hivi vitu lazima vitakutesa. Kwa hiyo kama vitakutesa, lazima ujue Mungu anaweza kukuongezea akili. Na ninasema mimi ni mwalimu, ninajaribu kufundisha kwenda ndani zaidi, ili baba yangu, ili mama yangu, ili kijana, ili binti, ili wewe uliye wa rohoni, wewe ambaye hauko wa rohoni, ili ikupe kukusaidia kile ambacho nachokwambia wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na somo la juzi la nakupenda, ndiyo maana ninaamua kuleta haya masomo. Kwa nini? Kwa sababu usijaribu kukaa na hicho akili yako ambayo iko chini ya standard. Mwambie Mungu akuongezee akili. Akishakuongezea akili, kuna mambo ambayo utaona ukifikiri zaidi kuliko watu wengine. Kila ukileta mawazo utajishangaa unaleta mawazo ambayo mwingine hajawahi kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 15 ule mstari wa 16. Cheki Yesu anachosema. Mathayo 15 ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mungali hamna akili. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu anawaeleza wanafunzi. Mathayo 15 ule mstari wa 16. Haimaanishi kwamba wale watu hawakuwa na akili, walikuwa na akili. Lakini Yesu anawaelekeza vile ambavyo kwamba ninyi ingali hamna akili. Kwa maana hiyo kuna akili ambazo ni za ziada ambazo Yesu alikuwa anaeleza hapa, ambazo zikija kwako zitakupasulia vita ambavyo vitakaa vizuri mpaka kila mmoja atashangaa kwamba huyu mtu ana akili namna gani. Kwa nini? Kwa sababu kinacho operate ina maana ni akili. Lakini kama akili yako haiwezi kuoperate, ni kwamba huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Utaishi kila siku watu wanashangaa kile unachokiishi. Kwa nini? Kwa sababu watajishangaa uko chini ya standard.
Huyu ni Yesu alikuwa anawaelekeza wanafunzi, ingali mpaka sasa ingali hamna akili. Lakini wale wakina Petro walikuwa na akili, wale wakina Yohana walikuwa na akili, wale wanafunzi zaidi ya 70 walikuwa na akili. Lakini Yesu anawaambia ingali mpaka sasa hamna akili. Kwa nini? Kwa sababu akili zao sio kwamba hawana akili kama unazonisikiliza wewe na kunifikiria kile ambacho nachokifundisha. Walikuwa nazo kama za kwako, lakini ndani yao walikuwa hajakaa standard. Yaani walikuwa hawana akili hizo za Daniel ambazo aliongezewa, alitumiwa malaika ili aongezewe akili, alitumiwa ili aongezewe akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakorinto wa kwanza 14 ule mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza 14 ule mstari wa 14. Neno la Mungu nasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu iombao, lakini akili zangu hazina matunda. Usikilize Wakorinto hiyo 15 inasema, imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia, ni mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo kwamba hapa anazungumza juu ya habari ya uimbaji, kwamba unaweza ukaimba kwa roho, lakini usiimbe kwa akili. Kwa hiyo akili inahitaji vile unavyoimba, ina maana na akili iseme ndio, lakini na roho iseme ndio. Kwa nini? Kwa sababu neno linaeleza Wakorinto wa kwanza 14 ule mstari wa 14 mpaka 15. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu omba, lakini akili zangu hazina matunda. Kwa nini? Kwa sababu ameimba lakini akili zake anaeleza kwamba hazina matunda. Kwa nini? Kwa sababu yanahitaji matunda ya akili yatoke. Kwa hiyo kama hayawezi kutoka ni kwamba ni shida. Kwa nini? Kwa sababu akili ina namna ambavyo inakuletea kitu ambacho kinakuletea kitu ambacho kiko vizuri, kinakuletea kitu ambacho kinaleta kitu kipya, kinaleta kitu hata ukisema watasema kweli ulichosema, kwa kweli sijawahi kufikiri. Kwa nini? Kwa sababu ya akili, vile ambavyo Mungu ameachilia akili kwako. Bwana Yesu asifiwe. Si akili zako hizo ambazo uko nazo, yaani una nafasi kuziombea akili ili Mungu aweze kuzipandisha hizo akili zako zifikiri zaidi na zioperate zaidi ya vile ambavyo unavyofikiri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sijui kama umewahi fikiri jinsi ambavyo mtu ni akili zile ambazo aliamua kutengeneza ndege, ambayo ndege inakaa watu 500, inakaa watu 200, inakaa watu 300, inakaa watu 800. Ni mtu alifikiri. Ina maana hiyo ni akili ambayo alifikiri kuiumba hiyo ndege, alafu ikawa inapaa inatoka hapa mpaka inafika Marekani. Unatoka hapa, unatoka mkoa wa Mbeya, unatoka ndani ya dakika, ndani ya saa moja na kitu uko Dar es Salaam. Ni mtu huyu aliwaza kutengeneza hiyo ndege, si kingine, lakini ni akili iliyofikiri. Umewahi fikiri mtu amewaza kuitengeneza hiyo ndege kutoka hapa mpaka iende Marekani, mpaka iende Dubai? Hiyo ni akili ya mtu aliyoiomba, aliyotumia ili uweze kupanda na usafiri na ufike salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unavyofikiri juu ya habari ya akili, maana kuna mtu mwingine haelewi kwamba maana yake nini juu ya akili, lakini najaribu kukupanua zaidi ili uweze kujua namna ambavyo unahitaji kumwomba Mungu ili akuongezee akili. Akishakuongezea akili, ina maana utakuwa unafikiri tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufikiri kile mtu ameunda gari. Mtu ameliunda gari tayari, ni akili ambayo imefanya pale. Kwa hiyo ujue kwako Mungu ni zaidi, anaweza kukufanyia vitu ambavyo ni zaidi na zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kinachoferishwa kwa mtu ni akili. Kwa hiyo lazima uombe Mungu akupe akili zaidi. Kwa hiyo ukiomba Mungu akikupa akili zaidi, itakupa matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro wa kwanza ule mstari wa 3:7, Petro wa kwanza ule mstari wa 3 mpaka 7. Neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuilike. Si jambo lepesi ambayo Mungu alikuwa anasema kupitia kinywa cha Petro, jinsi ambavyo anasema si jambo jepesi. Amewaagiza, alikuwa anaagiza wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili. Hajasema kaeni na wake zenu kiroho, hajasema. Kwa hiyo usijaribu kukaa na mke wako kiroho, kwa sababu kwenye Biblia haipo. Ndio maana ukikaa kiroho mtapishana. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume tumeagizwa, mwanaume umeagizwa kukaa na mke wako kwa akili. Kwa hiyo kama huwezi kukaa na mke wako kwa akili, ni kwamba kuna mazingira ambayo unahitaji kumwomba Mungu ili akujaze akili, ili Mungu aachilie vile ambavyo ameagiza kwenye Biblia kwamba enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake, chini yake inasema maombi, kama huwezi kukaa naye kwa akili, kwa sababu inasema ni chombo kilicho dhaifu, lakini ndani yake inatakiwa kipewe heshima. Alafu kama amesema kipewe heshima, alafu amesema tena chini, kwa maana hii kwamba usipokaa naye kwa akili, na maana kuomba kwako kutazuiliwa. Umewahi fikiri unakosana na mke wako ili basi tu kwa sababu hujakaa naye kwa akili, alafu unaomba maombi alafu yanazuiliwa? Kwa nini? Kwa sababu usipokaa naye kwa akili, chini neno la Mungu linasema hiyo Petro wa kwanza 3:7 inasema maombi yenu yatazuiliwa. Kwa hiyo unaweza ukawa umeshindwa kukaa na mke wako kwa akili, alafu vile unavyoomba Mungu hajibu na wala hawezi kujibu kwa sababu ameshapiga mstari. Enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo kama huwezi kukaa kwa akili, alafu chini nasema maombi yenu yanazuiliwa, yanazuiliwa. Unaomba hiki hakiwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kukaa na mke wako kwa akili, umeshindwa kukaa na ndoa yako kwa akili. Kwa nini? Kwa sababu neno lazima ufuate vile ambavyo ninasema. Leo nafundisha habari ya akili, namna ambavyo unahitaji kumwomba Mungu ili ukae na mke wako kwa akili, kumwomba Mungu ili ukae na wote unaowaongoza kwa akili, ili ukae na hao unaowaongoza kwa akili. Kama huwezi kukaa kwa akili, lazima kutakuwa na shida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukiwa na shida hakutakupa matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, akili ina namna ambayo ya upana zaidi. Ndio maana ninasema kila ambacho kinachokuja kwako kinakuja ili kiweze kukusaidia juu ya habari ya kutembea kwenye neno la Mungu, juu ya habari ya kutembea kwenye kusudi la Mungu. Ukitembea kwenye kusudi la Mungu litakupa matokeo ya vile ambavyo unavyotembea, mpaka watu waseme wewe kwa kweli una akili. Kwa nini? Kwa sababu ni vile ambavyo Mungu amesema yuko tayari kukupa akili, yuko tayari kukuongezea akili, yuko tayari, tumesoma kwenye mistari mingi, yuko tayari kukuongezea vile ambavyo unavyofikiri ikawa zaidi ya vile unavyofikiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukusaidia. Kama umekwama ni kwenye ofisi yako, omba kwa Mungu akupe akili. Kama umekwama ni kwenye kanisa, wewe ni mchungaji, omba Mungu akuongezee akili ili uweze kuwaongoza hao. Kama wewe ni askofu, omba Mungu akuongoze ili uishi nao hao kwa akili hao wachungaji. Lazima ujue hivi vitu, lakini usipojua hiki kitu kitakutesa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukujibu na kukuongezea akili ili uweze kutembea kwenye neno la Mungu, ili uweze kutembea kwenye akili vile ambavyo Mungu anahitaji kukuongeza akili ili uweze kufikiri zaidi ya wale unaoongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Yeremia Ebeneza Mwaigaga ndilo jina langu. Mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Namba yangu ya simu kama nataka kuuliza, kwa sababu unahitaji msaada, 0753 697 281, 0753 697 281. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeachilia kwa usiku wa leo. Baba, ninakutukuza na kukuamini. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe Emanueli. Pokea matukuzo, heshima na adhama. Baba, wape kile ambacho Baba umekusudia katikati ya kuwafundisha ma FM, ili Baba waweze kujua, ili Baba waweze kuomba kwako, maana wewe una akili tele ambazo Baba hata hizi tunazofikiri, hata hizi tulizo nazo ni wewe ulitupa. Kwa hiyo ulivyoonyesha kwa Danieli, nasi unaweza ukaonyesha kwa kila mmoja, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Lazima Mungu wangu mtakatifu jibu sawa sawa na jinsi hawa wasikilizaji wangu wanavyoomba, ili Baba waweze kupata kile ambacho wanahitaji kupata kuhusu akili kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen.